Karibu tena katika Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinajadili masuala mengi ambayo yanajitokeza katika sehemu hii ya Afrika. Leo tunajadili swala zima la ufisadi na jinsi mataifa mbalimbali yanavyokabili tatizo hilo. Msingi wa mjadala wetu ni kuhusiana na watu waliokamatwa nchini Kenya kuhusiana na swala hilo, na tunapata simu kutoka eneo la Nyeri. Nazungumza na Bwana Mtua. Halo?
Yes,
Hali namna gani? Habari za Nyeri?
mzuri sana labda yako.
Salama. Una maoni gani kuhusiana na mada hii ya namna nchi mbalimbali zinavyokabili ufisadi?
Mimi kulingana na maoni yangu
Naam.
naona Kenya kuchukulia hatua wale wakubwa wa serikali ni ngumu sana, na ningependa kama serikali ya Kenya sasa kuangalia mahali ufisadi imefika sasa ikomeshe mwanzo na mwisho.
Naam.
Na kwa hivyo kama kuna dalili za ufisadi Kenya na Uganda,
Naam.
tunajua Uganda sheria zao ziko very strict. Tunaweza kama mahakama za Kenya ziachilia watu wapelekwe Uganda, koti zako siwasikize kwa maana haziwajui, lakini Kenya wanajulikana wote,
Naam. Naam.
na itakuwa ngumu sana kwa mahakama kuangalia mtu kama mwenye anamjua siku zote hapa Kenya, lakini akienda Uganda huko hajulikani, atasomewa sheria vizuri huko kama ako na makosa.
Ndio. Sawa, Aida atatuambia kama watakubali raia wetu kwenda kushtakiwa huko, ila sidhani kama sheria inakubali hilo. Kuna Shabir Wesonga kutoka Kakamega. Hali namna gani habari za Kakamega? Je, kuna ufisadi karibu unakotoka?
Nilikuwa nataka kuchangia ule ufisadi ambao unaendelea Kenya, na swali ilikuwa ni kwamba ikiwa kweli hali vilikuwa tunaangalia hata wabunge wamejiingiza kwa hali ya ufisadi, kupetoa hongo ndio wapitishe mswada ama waangushe mswada.
Naam. Ndio. Naam.
Na je, sisi ndio tumewachagua kwenda kututetea?
Naam.
Je, kuna ule watatutetea ama Kenya inaendelea kuzama?
Naam, asante sana. Swali lako limefika dukani na litajibiwa sasa hivi. Naam, Bi Aida, kuna hili swali na hili ni jambo la mantiki. Wewe unafikiria ni nini kinamfanya mtu kwa mfano anaingia afisini kwa miaka 5 na atake kuwa na shilingi bilioni 1 kwa mfano, hizo pesa atafanyia nini kwa mfano? Mtu anachukua hiyo hatua kwa nini?
Tuseme ni nidhamu. Upotofu wa nidhamu, alafu kutaka kujilimbikizia mali kwa haraka.
Naam. Naam.
Unajua kule tunakotoka wakati mwingine katika familia tunazotoka, jinsi namna tulivyokuwa, labda mtu amesoma akafika mahali maisha akamshinda.
Ndio. Naam.
Amebahatika kupata ile ofisi, anafikiria kwa kutaka kuitumia vizuri, ndio kujaribu kuokota okota kila kitu ambacho ametoka pale. Ni mtu ambaye hataki kuona uchungu wa nchi yake. Ni mtu ambaye hatengenezi mazingira akaona kwamba wacha nitayarishe hii ofisi ile endapo mwenzangu atakayekuja azidi kuipata vizuri kuliko jinsi nilivyoipata.
Naam. Naam.
Huo moyo hatuna, hasa katika nchi zetu za Kiafrika.
Naam.
Hatuna subira, tunataka mali ya kuja kwa haraka haraka.
Naam.
Lakini kumbuka, licha inavyokuja kwa haraka nayo huporomoka kwa haraka. Uporomokaji wake ndio kuingia kwa korokoroni. Maana yake hufanyi unatoka kule nyumbani unafikiria tena. Watu unajua Afrika hatujipangi maisha. Huwa hatupangi maisha kwamba mimi labda nimesoma, kama nimesoma nisipopata ajira plan B nifanye nini? Maanake hutaketi tu sikupata ajira, na vile sikupata ajira mradi nimeingia kwenye siasa, wacha nikapate kila kitu kwenye siasa. Haitakusaidia, haitakufanyia msingi wote wa maisha. Unataka ile unaogopa kurudi huku chini. Yale maisha, ule uoga tuko nao. Sasa nilikuwa nimezoea, niko na gari nzuri, niko na escort, kila kitu, miradi inaingia. Sasa nikirudi kule itakuwaje? Ule uoga peke yake wa kurudi kule kwetu unatufanya Tuanze kuiba. Maanake nikirudi kule nishazoea, niko na high class matibabu, niko na watoto wangu wameenda shule nzuri, nataka wabaki pale. Hujawaonyesha kwamba mtu kuwa vizuri lazima ujitahidi, lazima ujitolee, ufanye kwa nguvu katika umri wako ambao bado ni mchanga. Sio subiri kwamba saizi maisha yanakukimbiza ujaribu kukimbia na vitu vya wenyewe kutaka kujipokelea. Sasa ni ile tu kuogopa. Mimi nafikiri ni kuogopa na kukosa nidhamu na kutokuwa wavumilivu.
Na kuna ile swali uligusia awali kwamba katika mchakato wa kupambana na ufisadi, kwa mfano Kenya kumekuwa na tume, hata kamati za bunge, kunakuwa na tume nyingi sana za kuchunguza baadhi ya vitu mara tu vinavyotokea. Hizi tume unafikiria, sijui kama pia vile vile Uganda kunakuwa na tume za kuangalia masuala kama haya. Hizi tume unafikiria ni muhimu sana?
Na mimi nafikiri Kenya uchumi wenu uko juu sana, ndio maana kila wakati mnatume. Tumechunguza hili, ripoti hazijatolewa. Tumechunguza hii ripoti kabla haijatolewa, sijui tume nyingine fanya hivi. Ni pesa za serikali zinatumika. Manake kama kuna tume, wache ifanye uchunguzi, itoke na matokeo. Endapo kutakuwa kuna teuliwa tume ambazo hazina matokeo, ni maana gani kuwa na hizo tume? Manake hiyo tume ikiteuliwa ni pesa za ni pesa za wanajamii ndo ambazo wanatumia.
Ndio.
Manake wao ndo wanalipia kila kitu. Hasa tume moja imeteuliwa sijui chunguza swala sijui ni la sukari na mercury, hii tume nyingine imeteuliwa sijui chunguza nini na nini. Hii tume zote hizo endapo hazitatoa ripoti ni kuchezea mali ya umma, na ndio mojawapo ya kurudisha nchi nyuma.
Naam.
Teua tume mara moja, wafanye uchunguzi, walete ripoti.
Ndio.
Ile ripoti wacha ingie kama ni bunge ama mahali ilikuwa yatakikana. Na sio kila kitu kidogo tume korokoroni, tume toka tume, nchi haiendelei. Ndio maana nasema huenda ikawa huku Kenya uchumi wenu uko juu, mko vizuri, mnaweza kuteua tume, lakini sisi ni miongoni mwa nchi ambazo zinaendelea. Tunafikiria kwamba kuchukua watu wanaolipa ribia na nini, kuchukua hela zao, badala tujenge hospitali, watu wajenge shule, wafanye nini, kuteua tume ambazo hazina ripoti, sidhani kama zinastahili kwa nchi.
Nabiswa, hizi tume naona
Hizi tume zimetufanya watumwa. Na pia katika kuongeza suala hilo, ningetaka uchangie kwamba madai ya kwamba wabunge walipatiwa hongo baadhi, na hata spika ameandika barua, nataka maelezo kuhusiana na suala hilo.
pata rushwa.
Nataka uangazie hayo masuala.
Kwanza
Naam.
mambo ni kadhaa, lakini kwanza vile dadangu amesema pale, unajua hizi tume ni mzuri, hizi tume zikibuniwa pale, sisi tupewe kazi tu tufanye, tuingie pale tuandike ripoti.
Naam.
Shida ni kwamba wanachukua wanachama wa zile tume, watu ambaye tayari wanapatiwa mshahara na tena wanapatiwa sitting allowance.
Naam.
Pesa za umma.
Sikiza, wanapatiwa mshahara na labda wako kwa komiti ya bunge fulani wanapata sitting allowance. Alafu tena sasa wanakuja kuchaguliwa kwa tume speciali, tena wanakula mshahara ingine. Alafu sasa tena mwingine anawaletea nasikia 20, 20,000. So this is ndio confusion. Lakini na nimeona president actually ako na pain kutafuta watu ambaye anafanya kazi na yeye, na wale watu wamemzingira eti ndio wanamuadvise, wanamrudisha kwa wale wale cartel tu.
Naam.
Otherwise president angekuja tu kwa umati aseme ninataka, wale watu ambaye hawako kwa serikali wapatiwe rules, yani sheria fulani za kufuatilia za muda, na waambie nipatie majibu.
Independent body.
My friend, ile results utaona, kwa sababu itakuwa ni sisi tutavurusha, tutafagia.
Exactly.
Mtu anafagia tu kwa sababu hawa mnachagua hapa ni mtu ni judge, unasema asimamie, na yeye tayari ana mshahara ya judge, ana mshahara ya commission, ana mshahara ya kuketi. Alafu unamwambia eti kwa sababu ana ujuzi, eti kwa sababu ndio anajua mambo vile serikali inaenda.
Naam.
Pale ndio kuna makosa. Kwa hivyo lazima tuchague watu wanaofaa kwa ile tume.
Naam.
Kusema mambo ya wabunge kukula rushwa si jambo jipya Nabiswa. Hawa watu kawaida wakiingia bunge tulikuwa tunajua wanaenda Mombasa wanapatiwa 300,000, 200,000.
Wamezoea.
Sasa nimeshtuka imekuja ni 20,000. Kwa hivyo ni jambo la aibu sana. Kama wewe ni kiongozi unakula tena ndama zako, yaani wewe unatakana utetee wa Kenya. Useme kweli ndio hii sukari tumepata iko na shida fulani, lakini labda hatuwezi kumkosoa mwenyewe kwa sababu yeye labda hakujua ama alileta kwa njia hii ama ile ingine. Lakini kuhalalisha kitu ambacho kimeogopwa kwa afya ya binadamu, mtupatie eti kwa sababu ni wabunge kadhaa, hiyo naweza sema ya kwamba Ni jambo mbaya na la aibu sana.
Bi Aida, katika hali ya usimamizi wa haki kwa mfano, kuna hizi asasi ama mhimili kwa maana ya arms ambazo zinafanya kazi, kuna serikali, kuna bunge na idara ya mahakama. Hizi taasisi inatakiwa ziwe na ushirikiano wa kiasi gani kama zinataka kumaliza ufisadi?
Kila taasisi yatakana ijisimamie kulingana na masharti na madhumuni yake. Ila kula kushirikiana ni kutenda haki kulingana na madhumuni ya kila taasisi. Mahakama ifanye kazi yake, bunge ifanye kazi yake, na uongozi ufanye kazi yake. Lakini endapo humo ndani ndani kutakuwa na kutotenda kazi vizuri, kumaanisha hata hizo taasisi hazitafanya kazi vizuri.
Naam.
Endapo mimi niko bungeni lakini niko na jinsi nina influence mahakama, kumaanisha mahakama pia haijajisimamia. Manake huenda mahakama pia inasimama pale kwa sababu ya uongozi, labda ni wabunge, ama nasimama pale hatujapatia utendakazi wake. Kwa mfano, endapo mimi ni mama nyumbani, unajua kwamba kazi yangu ni kuhudumia nyumba yangu, kupika. Wewe baba wewe ukakuja tena ukaanza kuniambia lakini hiyo sufuria ulikuwa umeweka niache pale, ngoja nivilete pale. Lakini sio pia unaketi kule unachunguza huko. No, mahakama acha iwe na madhumuni yake, iwe na masharti yake ya kutenda kazi. Ikiwa endapo mtu ametenda kosa, hata kama ni mbunge, sidhani kama kuna mtu huwa zaidi ya sheria. Ndio maana nadhani rais amekuja akasema jamani, mnisaidie. Maanake kawaida ye rais, sidhani kama rais huwa wanaharibu nchi. Ni wale watu ambao wanafanya nao kazi ndio wanaharibu nchi. Maanake hapa atamwambia kitu kingine, lakini kule ripoti anayepeleka ni nyingine. Ndio maana unaona kwamba endapo huku kitu kingine kinaenda, ripoti ambayo anaenda kumwasilisha rais anaona mambo ni mazuri tu. Lakini akilipoka ndio baadaye rais asema, oh, kwamba hapa nilikuwa kunadanganya. Ndio nadhani vile mwenzangu amesema kwamba imefika mahali mpaka rais mwenyewe mpaka atoke kule aliko aseme jamani, tusaidiane tumalize ufisadi. Ni kumaanisha hizi taasisi tatu hazijajisimamia, kuna namna zinachimbiana.
Naam.
Haziko independent at all. Kila mtu anategemea labda nitaogopa kidogo niseme nini, ama mbunge kwa hivyo anataka kushtakiwa, ashakimbia, ashaenda kule kwa mahakama, anaambia jamani, hii ni kazi yangu, huu mkate wangu, msimwage mkate. Kwa hivyo yeye pia na amepewa posho lake, itabidi si mimi niko pale na napata mshahara wangu. Kwa hivyo mambo yanabaki yakivurugika, lakini kila sasa ikijisimamia na ifanye jinsi ambavyo haki inavyostahili, mimi nadhani nchi itaendelea vizuri.
Hivyo. Haki. Nyaribo, kuna hilo swala la haki na hii miingiliano kati ya idara ya mahakama, serikali na vile vile bunge. Katika swali hilo, kwa mfano, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka jana alisema kwamba hawa watu wachunguzwe na isikuwe kamati ya bunge ndio inawachunguza. Unafikiriaje kwanza kuhusiana na swala hilo?
Kwanza asante Nabiswa kwa hilo swali. Kwanza ujue tumesema ya kwamba nchi yetu iko katika stage fulani ya nchi yetu, stage fulani ya maisha, yani kama sisi wa Kenya. Kwanza president, unajua ni institution iko independent 100%. Lakini juzi amejinyenyekea akaenda kusalimiana na mwingi, kuonyesha yeye mwenyewe ako willing, ingawa niko independent 100%, mimi nataka tushikane na watu wengine tufanye kazi.
Mwingine.
Nataka ujue kwamba hiyo ni ishara. Na amekuwa akienda kanisa anazungumza, ukimwangalia kwa kusema kweli unasema hii ni honesty, hii ni sincerity. Kwa hivyo amewachana na huo ukweli wa kwamba presidency ni independent, ameshikana na watu wengine. The same thing kwa judiciary yetu. Judiciary yetu siku hizi labda hamjui ni kwamba haifanyi kazi peke yake.
Naam.
Iko committee, kitu tunaita court user committee. Iko ingine wanaita bar bench committee. Yaani makomiti ya kushirikisha wale ambao wana na maneno ya kotini kila siku, ndio iweze kupatia maoni ya ukweli kwa judiciary. Kwa hivyo ukisema eti oh, straight jacket, mimi ni judge, siwezi kusikiliza wengine, hivyo ni kujidanganya kwa sababu hatuko huu msimu tena. Sasa bunge isijifanye eti hiyo haiwezi kuulizwa maswali. Kama imekula 20,000 lazima ikubali watu waingie waulize maswali. Auditor General ako pale, DPP ako pale, anti corruption iko pale, na bunge yenyewe inaweza kubali ya kwamba tumekubali tuunde kitengo in fact speaker naweza sema tumekubali, lakini wao waafikiane ya kwamba ndio, sio sisi, mtu mwingine akuje kufanya nini, kuuliza haya, kuchunguza haya mambo.
Naam. Kuchunga.
Kwa hivyo ikianza kukataa tutajua hiyo 20 kila mtu alikula, na Nur Haji aweke kwa kotini mara moja.
Sasa katika Bi Aida, katika kuchunguza hivi visa vya ufisadi, kuna muda ambao unatengwa, kwa mfano kama ni tume
Naam.
kwamba inasema itachunguza kwa mwezi mmoja, baadaye inaomba muda zaidi.
Naam. Naam.
Je, kabla ya kuamua kwamba kitu hiki kinatakiwa kuchunguzwa, huwa wanakamati hawajakubaliana kwamba ni muda fulani ama wanataka marupurupu zaidi? Kwa sababu unapata inafika wakati wanasema hii ripoti haitakuwa tayari, tuongezewe muda fulani.
Nadhani mimi nafikiri nategemea ni kitu gani ambacho kinachunguzwa, halafu ni lipi ambalo lahitajika kufanya.
Naam. Naam.
Huende ikawa kile kinachochunguzwa ni kitu ni swala nyeti, na mambo mawili, huenda kuharakisha kutoa ripoti kutazusha ama kutazuia hoja nyingine, ama pili pia huenda iye ripoti muda ambao uliotengwa kulingana na uzito wa hoja, labda muda haukuwa mwafaka.
Mm. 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 Mm.
Vile alivyosema kwamba labda wanateua na tume, mimi mwenyewe niko na kazi yangu ofisini na pia ni mimi ni mwanakamati ya tume, unaona.
Naam.
Kwa hivyo kule natakikana kazini, natakikana pia nionye kwa tume. Sasa kufanya shughuli mbili tatu inafanya ule muda tunaotenga ukuwe mchache. Vivyo hivyo sisi ni binadamu.
Naam.
Huende ikawa ile allowance napata katika hiyo tume pia naona mshahara wangu subiri kidogo, maanake kinakuja nikiharakisha ile chopo nitaikata mapema.
Mm.
Kwa hivyo ni heri nisongeze kidogo nizidi kupata kidogo.
Mm.
Sasa ni kote kote pande mbili. Kuna wale wanatenda wakijua ndio ni kazi nyeti, labda imechelewa. Alafu pia inategemea waliowapatia kazi ya utendaji waliopatia masharti gani.
Mm.
Maanake endapo mmetoa mwezi mzima, unaambia lazima huo mwezi labda mmetoa ripoti.
Mm.
Lakini sio tena sisi ambao tumepatia kazi tuseme mtuongeze, mlikuwa wako wapi? Kuna kumaanisha kwamba waliopatia kazi ya kufanya pia hawakuwawekea masharti. Na endapo mlijua kwamba hamtamaliza katika kipindi cha mwezi, ni kumaanisha pia na nyinyi mmekosa, hamjafanya kazi.
Mm. Mm.
Mimi nafikiria wanapoteua tume waipatie muda, time span, kwamba wiki mbili wiki tatu tunataka, kama sivyo mtakuwa mmeshindwa, which is okay.
Mm.
Lakini sivyo, kama vile nimekuambia, ni watu na tuko na matarajio yetu na tuna jinsi ambavyo tunavyofikiria. Nikiona mimi hapa labda mshahara umekuwa na loan, mimi nitangojea hiyo kuja kidogo kidogo
Unaendeleza ufisadi katika kuchunguza ufisadi mwingine.
katika kuchunguza ufisadi mwingine.
Unasemaje kuhusiana na hilo?
Unajua, dada yangu aliongelea hii jambo hapo awali akasema kwamba kuna sababu ambayo inafanya Mkenya yeyote yule akiingia ofisi, hata yule alikuwa padri, alikuwa ni mja Mungu, unapata tu ameanza kurokota akiiba.
Naam.
Ni jambo gani lina, na aliongea vizuri, lakini nilikuwa tu nichangie niseme ya kwamba ule uoga ya kwamba nikitoka hii ofisi nitasumbuka, unatoka wapi?
Tarudi vipi?
Mm.
Unatoka kwa kutosimamiwa vizuri kwa mambo yetu ya nchi.
Naam.
Unajua, inaeleweka kwa nchi zingine, kwa mfano hata ukiwa ofisi ama usipokuwa ofisi unaweza pata kikazi kidogo unafanya leo ama kesho ufanye ingine upate riziki. Lakini nchi yetu watu wanajiweka pamoja pale katika maofisi za serikali, wanagawa tenda kulingana na wewe ni mtoto wa nani, wanagawa kazi. Wewe uko na masters in technology na ingine anatoka ako na diploma ya polytechnic hapa na technology, unawachwa nje. Kwa hivyo ile uoga unatoka pale. Watu wale wakubwa wa serikali na nchi yetu hawasimamii rutuba yetu, hawasimamii mali yetu, hawasimamii economy yetu kwa njia iwe tajiri.
Naam.
Ndio haswa ni hata nikiwa siko ofisi nitafanya kazi kidogo na mimi nitapata. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo linachangia hata watu kuanza kusongesha hiyo masiku ya commission iende mbele, kwa sababu anaogopa.
Naam. Naam.
Ni umaskini kwa ufupi, ni mafkara ya umaskini.
Katika kumalizia sekunde 30, maneno yako ya mwisho.
Mimi nafikiria bado tuna hatua ya kupenda nchi.
Mm. Naam.
Jambo muhimu ni kupenda nchi na kuwatakia wengine mazuri, kuwa na nidhamu na kuwa na uzalendo. Tusipokuwa na uzalendo, usipopenda nchi yako, ni kumaanisha ufisadi utaendelea, hautaisha. Nadhani.
Nyaribo, umaliza, wewe ni wakili.
Mimi ninaomba ufisadi huu ambao saa hii umepokea pigo kubwa uendelee zaidi na zaidi, lakini naomba tu president wetu na wale ambao wamemzunguka wampatie proper advice namna ya kutodestroy nchi ama city yetu tu, tutafute njia mwafaka ya kuhakikisha ya kwamba ndio tuna jengo baya hapa, kuna namna tunaweza ichukua kama serikali tufanye Labda kama ni kutengeneza hiyo riparian wanaita ama ni public land, pesa itoshe iende kununua public land mahali kwingine.
Naam. Mm.
Otherwise tukianza kuweka chini kila sehemu ya town, tena tutaanza kuwa ugly city, tena tuanze kujenga upya na labda tunajenga na ufisadi. Kwa hivyo ninaunga mkono serikali na president kumaliza ufisadi, lakini tutumie jameni njia ile ambayo itapunguza, yani ita mitigate further destruction.
Naam. Naam, asante sana. Amekuwa ni wakili Ishmael Nyaribo kutoka Nairobi akichanganua suala hilo. Hali kadhalika tumekuwa na Bi Aida Mutenyo, huyu ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kyambogo huko Uganda. Tumekuwa tunajadili suala hili la namna ya kukabili ufisadi kwa mitizamo mbalimbali na nchi mbalimbali. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.